Ni vizuri zisikike, nchi ijue kwamba Mbarali kuna tatizo kiasi gani. Nilichowaambia siku ile kwamba umaskini unakuja, katoeni ng'ombe. Lakini nilipokea taarifa mapema kabla ya tukio hili kutoka kwa mtu mmoja anayeitwa Jilai, akinijulisha kwamba askari wa TANAPA kwa tarehe ambayo sikumbuki walipita kwenye nyumba ya ndugu Kandago Sama. Walipopita pale walimkuta kijana anatoa ng'ombe, lakini pia kwa taarifa hiyo hiyo kwamba walisema askari wale walichukua kuku wawili, kwa maana ya jogoo mmoja anatetea. Askari wale walipakia jembe la kukokotwa na ng'ombe. Askari wale walichukua vindoo viwili vya lita 10 10 vilivyokuwa na maziwa. Ni kweli sio kweli? Kweli. Lakini pia nikaambiwa walichukua mgolole wakaondoka. Ni swali langu ninalojiuliza na swali ambalo wote tutajiuliza, kama huyu mtu anakaa ndani ya hifadhi, hatua za kumchukulia ni kuchukua vindoo viwili vya maziwa? Ni kuchukua kuku wawili? Ni kupakia jembe la ng'ombe? Hizi ni hatua za kumuondoa kwenye hifadhi? Ni kweli kwamba hapa itakuwa ni hifadhi kwa vitendo hivi? Lazima tupaze sauti kwamba hiki kinachofanyika sasa ni zaidi ya maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa. Pia nilitoa maelekezo kwamba nilikuwa napaswa kuja huku ili nione wapi ng'ombe hao wamekamatwa, kwa sababu niliambiwa wamekamatwa karibu na makazi yake. Ni kweli? Ni kweli kwamba karibu na makazi yake ndiko ng'ombe walikokamatwa. Sasa tunajiuliza sisi kama viongozi wa taasisi ya chama cha wafugaji, hivi mpaka tunaolalamikia siku zote kwamba mpaka haufahamiki ni upi mpaka waendelee kukamata nani mifugo yetu karibu na makazi yetu? Kwa sababu hoja ilikuwa ni kutoa ng'ombe ndani ya tindiga la Ihefu, ndo hoja. Kwa picha walizonirushia wao wenyewe zinaonyesha ng'ombe ndani ya tindiga la Ihefu zilishatoka, kwa sababu waliruka na ndege, na waliporuka na ndege ikaonyesha ndani ya tindiga ni kweli ng'ombe hawapo. Sasa operation hii ya tokomeza mifugo itafata kwenye makazi ya watu? Kwa sababu tu operation ya kwanza ilikuwa ni ondoa mifugo kwa hiari kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14. Baada ya pale walifanya ukaguzi wa kuona kama bado kuna mifugo ndani ya hifadhi. Baada ya hapo imeanza hiyo operation. Sasa maisha ya kijana wetu yamepotea. Ninaambiwa ng'ombe wake walipokamatwa hakurudi tena nyumbani. Kwa maana ya kwamba walipokamata ng'ombe wake aliendelea kufikiria maisha haya. Kwa sababu mpaka sasa napokea simu nyingi sana zinazoniuliza tupeleke wapi ng'ombe. Siku ile niliwaambia rudisheni nyumbani, si ndio? Nyumbani si ndio hapo wanapokuja kuzikamata. Lakini hali kadhalika naambiwa kwamba jana walipita kwenye mji huu hapa.
Hapo ulipokwama hapo.
Ehe, ninaambiwa walipita hapo. Wakamwambia kwa nini unakaa kwenye hifadhi? Lakini baadaye wakaangalia ramani yao ikawaonyesha kwamba hapa ni makazi. Ndio maelezo niliyopokea leo. Walipogundua kwamba hapa ni makazi, wakatuambia tupe mbuzi mmoja. Nilikuwa nataka nipate majibu. Mbuzi walichukua hawakuchukua?
Walichukua.
Mbuzi walichukua hawakuchukua?
Walichukua. Walichukua baba.
Shida hii ni kubwa na serikali ngazi ya taifa wanatakiwa tufikirie. Mheshimiwa Rais anatakiwa asikie kilio hiki. Tumetii bila shuruti kutoa mifugo ndani ya hifadhi, si ndio? Bado mna ng'ombe huko?
Hamna.
Na mimi nilishawaambia yeyote atakayepatikana ng'ombe wake wamepatikana ndani ya hifadhi, mali ya serikali. Sikusema maneno hayo?
Ulisema.
Si niliwaambia?
Ulituambia.
Ng'ombe zikipatikana ndani ya hifadhi ni mali ya nini? Yaani ndani ya tindiga la Ihefu.
Sasa zikishatoka ndani ya Tindiga la Ihefu zikaja tena majumbani, majumba yetu haya yote yako kwenye TANAPA, mipaka haijajulikana, si ndio? Ndio. Sasa zinapokuwa huku nyumbani tena zinaendelea kukamatwa. Mheshimiwa Rais anatakiwa kulitazama upya jambo hili.
Hili linachanganya akili za mtu kwamba tuishije katika nchi hii na katika eneo hili. Amri ya mkuu wa mkoa ilikuwa na uhalali tu kuondoa ng'ombe katika eneo lililohifadhiwa, lakini huenda yeye mwenyewe hashiriki moja kwa moja kwenye zoezi. Vijana wake anaowatuma, baada ya kugundua kwamba ng'ombe hawapo pale Ihefu ambapo walitarajia kupata hela sana, wakaamua kuzunguka mitaani kuwakamateni nyie. Kuna mihimili mitatu katika uongozi wa nchi yoyote ile. Kuna mahakama, kuna bunge na kuna serikali. Ukiangalia kwa mfumo mzima TANAPA inavyofanya kazi, inaonesha kwamba yeye yenyewe ni taifa jingine linalojitegemea ambalo halifati sheria za nchi. Wanatunga sheria wao wenyewe ya kwao, wanakamata wao wenyewe, sio polisi. Wanahukumu wao wenyewe, sio mahakama. Hii tumeishuhudia mara kadhaa kwa sasa. Kuna wafugaji wetu wamekamatwa, wakapeleka kesi mahakamani, wakaomba mifugo yao iachiliwe ili kesi iendelee, na amri hiyo ikatolewa na mahakama kuu. TANAPA waligoma kutekeleza amri hiyo. Ng'ombe wale wakaendelea kufa na wakaendelea kushikiliwa. Kwa sauti hii, mimi kama mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Mbarali, ni muombe waziri wa sheria na katiba Mheshimiwa Nchemba na mwanasheria mkuu wa serikali watutolee ufafanuzi juu ya swala hili, kwa sababu tunajua wote kwamba mihimili mitatu kila mmoja ina kazi yake, lazima iheshimiwe. Ni kwa nini mahakama kuu haiheshimiwi na TANAPA? Viongozi wetu wakuu wa mhimili wa kisheria tunawaomba sasa watoe ufafanuzi, kwa sababu hili si kwamba limejitokeza wilaya Mbarali pekee, karibu nchi nzima ambako TANAPA ipo na wafugaji wakafungua kesi mahakamani na wakashinda, amri hizo hazitekelezwi. Kwa kweli hili ni jambo linalosikitisha sana. Ndugu zangu, tuwe wavumilivu. Ni washukuru kuitikia wito wa katibu wangu alipokuja kuwapa semina ya kwamba ondokeni kwenye Ihefu. Kweli mkaondoka. Tunajua pale ilipotangazwa operation, kuna wafanyakazi wasiokuwa waaminifu walijua kwamba hapa sasa ni pa kupatia pesa, na zilipokosekana ng'ombe huko, na ndio maana wanaingia humu. Niwaombe, kila tukio linalotokea msipate jaziba sana, pengine labda kuamua kujichukulia sheria mikononi, kupigana. Waombe sana sana sana, tusikitike kwa pamoja. Marehemu kijana wetu alikuwa rasilimali ya kuzalisha mifugo yetu, leo tumempoteza. Nasikia vile vile na ng'ombe wake wako kule wameshikiliwa, kwa maana ya kwamba hata huyu mzee alipojitolea kwamba yuko tayari kuwalipia wale ng'ombe ili arudi nao nyumbani, taarifa tunazozipata wanasema kwamba hakuna ng'ombe ya kulipiwa isipokuwa ni kutaifishwa. Familia hiyo inaishije?
Magufuli, rais wa nchi, tunamuomba akisikie kilio cha wilaya ya Mbarali, ajue kwamba wilaya ya Mbarali kuna maonevu.
Sasa hili nimwachie Kamishna Msindai kwa sababu linadondokea moja kwa moja kwenye mipaka ya nidhamu ya watumishi wake. Ili kazi hizi ziweze kuwa nzuri na salama, inabidi pia sisi tuliopewa dhamana tusicheze na vyombo hivi. Na kuna baadhi ya watu pia wamekwishaanza kulalamika kwamba TANAPA na uongozi wa mkoa wanakusanya ng'ombe kwenye vijiji. Naomba niseme si kweli. Wanyama wanaokamatwa ni wale wanaopatikana ndani ya hifadhi. Na kama watu hao walizoea kutoa rushwa au walizoea kwamba watatoa fedha kama sehemu ya adhabu, sasa hivi tumebadilika. Fedha haitatafsiri kila jambo katika uhai wa haya ambayo tunayafanya sasa. Kwa hiyo wananchi walalamike, lakini sheria ziko pale pale. Anayetaka kujinyonga jinyonge, lakini sheria ziko pale pale. Hili ni wape kabisa warning wananchi kwamba hatujaja kutaniwa, kuchezewa. Lazima tusaidiane na wenzetu wa TANAPA ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawa. Mwisho nimalizie.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.